Story kubwa ambayo this time around imekuwa inazungumzwa sehemu mbalimbali kwenye mitandao ni kuhusu Mbosso Khan ambaye ni msanii wa WCB na hivi sasa inasemekana kwamba tayari kashatoka katika record label na ni msanii huru chini ya management mpya, na niko na mwanangu hapa anaitwa Dimswat Get the Show guys katika recap ya Fim Online.
Yeah. Kabisa. For sure, sure.
Kikubwa ambacho kinazungumzwa Dani Dimswat ni kwamba Mbosso Khan kutoka katika record label kubwa barani Afrika, kwamba sasa hivi Mbosso ni msanii ambaye tunasema ni msanii huru.
Yeah. For sure. Yuko huru. Yeah.
Na katika habari ambazo tumezipata sisi kama Fim Online ni kwamba kuna vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea kati ya WCB, Mbosso na sababu ambazo zinatajwa kwamba kupelekea Mbosso kujitoa, japo Baba Levo alizungumza kwamba ameamua kutoka willingly na Big mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz kwamba amevutiwa niseme, na pia amempa go ahead Mbosso kwamba aweze kuondoka.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Sasa kwa baadhi ya mashabiki wapo ambao wanajiuliza kwamba je, baada ya kuondoka kwa Mbosso itakuwaje, na je kipi ambacho kimempelekea kwamba Mbosso kuona kwamba ni time sahihi kwa yeye kuweza kuterminate contract na hii record label ya WCB. By the way, Dimswat, unazungumziaje kwanza? Tuanze na flow ya kwanza kwamba kwa nini Mbosso amefeel kwamba ni right time kwa yeye kuweza kuondoka pale katika record label ya WCB?
Kwanza kabisa unajua wakati tunapata hizi taarifa wanyama zetu tulishauti vipi tena, ila kwa utaratibu ambao amejiwekea record label ya WCB ni kwamba msanii akishasimamiwa ikifika level ambayo wenyewe wanaona kabisa anajiweza kujihudumia yeye mwenyewe, utaratibu basi ni kumwachia.
Yeah.
Tumeona kwa mwanzoni kabisa kwa Harmonize, ingawa kwa Harmonize haikuwa kwa njia nzuri, walikuwa ruzana mvutano kuna ukule mpaka mchizi kafanikiwa kujitoa pale. Kuna progress nyingi sana alipitia. Yes, hapa baada ya hapo tukaona kwa Rayvanny Chui, yes, naye akaomba kutoka, naye kwa peace amani kabisa.
Yeah.
Tukaona kaa independent ambaye ni mtu ambaye anajitegemea mwenyewe na uongozi wake, akatoka WCB. Kwa sasa hivi tunaona kwa Mbosso mwanzoni wakati inapostiwa hizi saga ambavyo zilikuwa zinavyoendelea, watu wengi wakaona ni kama hivi ni zile propaganda, lakini Confused Baba Levo tunamwamini sana, ni miongoni mwa watu ambao wakitoa habari kutoka WCB pale Wasafi, basi sisi tunakuwa tuna uhakika nazo. Kwa hiyo Baba Levo pia naye ameconfirm kwamba mchizi yupo huru, hatujajua ni uongozi upi ambao utaenda kumsimamia, lakini inshallah kwa WCB wamekuwa ni miongoni mwa industry ambayo inazalisha kila siku wasanii. Harmonize, Rayvanny Chui, for this time around tunamuona Mbosso Khan Moshedede, mtu mbadi kabisa, naye anataka ajitegemee.
Yes, wanasema kwamba Mbosso Khan is out right now, kwamba ametoka katika record label ya WCB.
Yeah man.
Sasa one more time ni kwamba maneno ambayo yanazungumzwa na watu wa ndani, yani deep kabisa, wanasema kwamba kuna reason behind ambazo zimepelekea kwamba Mbosso kujitoa katika record label ya WCB, kwamba kulikuwa na chaos, I mean conflict ambazo zilipelekea kwamba Mbosso kuona kwamba this time ni time ya kuweza kutoka.
Yeah. Yeah.
Sasa ni habari gani ambayo ilipelekea kwamba Mbosso kufeel kwamba kujitoa katika record label?
Yeah.
Japo kwenye media wanasema kwamba Mbosso yeye mwenyewe tu ameamua, lakini sio rahisi kwa mtu kutoka katika record label kama Wasafi.
Kabisa.
Sasa katika habari ambazo tumezipata sisi kama Fim ni kwamba inasemekana za ndani kabisa kwamba Mbosso kuna msanii ambaye kagombana naye na msanii huyo ni mkubwa ndani ya record label WCB, na sio Diamond Platnumz, naomba unielewe, sio Diamond, lakini ni msanii ambaye mkubwa pale pale WCB ambaye inasemekana kwamba msanii huyu ana nguvu na ushawishi mkubwa Tanzania, East Africa, na msanii huyu kwamba akigombana na mtu yeyote, is a presenter, is a, yani mtu yoyote, basi Big lazima awezi kukubali kwamba kwa sababu huyu mtu kazungumza.
Yeah. Yeah man. Yeah. Yeah man. Kabisa. Yes, so Diamond Platnumz. Pale pale WCB. Yeah man. Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah man.
By the way, sitaweza kumtaja katika media, lakini kwamba ni issue ambayo imekuwa ni saga ama scandal ambayo inaendelea this time around.
Yeah.
Na kwa habari ambazo tumezipata ni kwamba Mbosso baada ya kupeleka hizi taarifa katika uongozi, uongozi wakazipokea na wakasema kwamba hivi kwa stage ambayo umefikia Mbosso, ili kuepusha ile mivutano, Big akasema kwamba bora tukupe go ahead.
Yeah. Yeah man.
Na ikumbuke kwamba Big na Mbosso ni watu ambao wanaheshimiana sana.
Peace sana, yes.
Na ndio maana Diamond Platnumz akasema kwamba ampe nafasi aondoke bila kumtoza pesa yoyote katika makubaliano yao ya kuterminate ile contract ambayo Mbosso alikuwa nayo kati yake pamoja na record label WCB.
Yeah.
So by the way unaweza kuona kwamba Dimswati, kwa kile ambacho kinazungumzwa kwamba kulikuwa na chaos, kwamba wewe unaweza kuthibitisha kwamba kweli kulikuwa na migogoro ama ni kweli kwamba Mbosso ameamua kuondoka kwa willingly?
Yeah man. Yeah. Kwangu mimi naona kwamba Mbosso pamoja na uongozi wa WCB na timu nzima kabisa ya Wasafi walikuwa ni watu ambao wanaishi peace sana. Ukiangalia Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao very intelligence, wana busara, ni mtu ambaye anajua anafanya nini kwa wakati upi. Mimi nachoweza kusema kwamba kwa Mbosso amejiona kwamba anaweza kustand mwenyewe, kusimama mwenyewe kabisa na kuongoza game yake katika career yake ya muziki.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaposema kwamba Mbosso alikuwa na ugomvi, conflict na msanii au mtu fulani kutoka pale WCB, hizo ni saga ambazo sisi wabongo siku zote tunakuwa tunazimedit, tunazi exposure kwa watu waamini tupate content. Ila mimi ninachoamini mimi, Mbosso yeye mwenyewe ameona kwamba anaweza kustand mwenyewe sasa hivi, anaweza akasimama mwenyewe akaendesha biashara zake za kimuziki na kuendesha career yake ya muziki. Kwani ni wasanii wengi sana ambao wametoka pale WCB na tunaona sasa hivi wanafanya vizuri, wanajisimamia. Kama nilivyosema hapo awali, kulikuwa kuna Harmonize ambaye kwa sasa hivi naye amejipata, amejitafuta, ana lebo yake. Tumeona pia kwa Rayvanny Chui naye ana record label yake, naye anasimama vizuri kabisa. For this time around tunataka tuone kwa Mbosso Khan ni nini. Tunachoamini sisi Mbosso anaweza, ana sifa zote za kuwa msanii ambaye ni solo artist ambaye anajitegemea, anaimba, ana utunzi mzuri wa ngoma, umeelewa? Ana sikio la muziki, ni ngoma ipi anaweza katoa ikapokelewa na watu, umeelewa? Anajua anachokifanya. Kwa kwangu mimi naona Mbosso ameona ni wakati sahihi wa yeye mwenyewe kujitegemea. Sometimes hata mtoto anapokuwa akitaka kutoka nyumbani anaomba, anaenda kujaribu, umeelewa? Ndio ilivyokuwa kwa WCB, ndio slogan yao.
Okay, by the way tunaona kwamba wapo ambao wanazungumza kwamba if Mbosso ataondoka, huenda ikamkuta kama yale ambayo alimkuta Aslay. Na Aslay ni msanii ambaye alikuwa na kipaji kikubwa sana, lakini baada ya kuweza kukosa ile management ya kumsimamia, tukaona kwamba kipaji cha Aslay kikaweza kupotea.
Yeah.
Lakini pia wapo ambao wamemtaja Messi wa Bongo Flava, La Pluga, anaitwa Rich Mavoko Fundi, ambaye naye pia baada ya kuweza kuondoka katika record label WCB, tumeona kwamba ile downfall yake kwamba ameweza kupotea katika game.
Yeah man. Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Na pia uongozi wa WCB ni watu ambao wameteam up long time, wana watu ambao wanaojua muziki by the way. So uone kwamba Rayvanny tumeona kwamba pia amekuwa ni msanii ambaye baada ya kutoka katika record label ameshindwa ku maintain ile, I mean, ku bounce back tena kuwa katika ubora wake. So tukaona pia Rich Mavoko, yaani tuna mifano mingi, lakini hii kwa Mbosso imekaaje? Kama ulivyosema kwamba ana kipaji na talent, lakini kukosa uongozi pia ni kitu ambacho huoni kwamba kitaweza kumpeleka ama kusababisha kipaji chake kikapotea.
Yes, naweza nikaungana na wewe tukianzia kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko ni miongoni mwa wasanii ambao wana kipaji, wanaandika, lakini baada ya kuondoka WCB, What Next akawa ni wa kawaida sana, volume yake ikapotea, akashindwa kujimanagement mpaka dakika hii ambavyo ana fight, anajaribu kurudi kwenye ubora wake, umeelewa?
Yes.
Tukaona pia kwa Rayvanny Chui. Rayvanny Chui anajua anachokifanya, anaimba, anaandika, umeelewa?
Yes, right.
Yeah, siwezi nikasema kwamba pia Chui amefeli. Hapana, Chui ipo kwenye ndoto zake na anaziishi mpaka time hii hapa. Umeelewa? Ndoto zake bado anaziishi. Ni msanii ambaye bado ana nguvu, ana ushawishi, amechukua a lot of award, tuzo nyingi sana nazo kutoka hapa East Africa na outside of boundary ya East Africa amechukua tuzo. Kwa hiyo ukasema ni msanii ambaye ameshindwa kujimanage. No, no, no. Anafanya vizuri sana. Harmonize Tembo ana record label yake. Umeelewa? Konde pale anaisimamia vizuri sana na anafanya vizuri. Ingawa kuna watu wanambeza kwamba ni msanii ambaye hawezi ku management record label, mara wasanii, yani ile anaonekana kama ile watu wanasema ni kikundi fulani, lakini naye yupo kwenye ndoto zake anaziishi. Sidhani kama Harmonize kuna kitu ambacho kakikosa kwenye career yake. Umeelewa muziki, labda ni tuzo tuzo, na bado yupo kwenye run, yupo kwenye mbio soon, kwa sababu bado anafanya muziki, ndoto zake zitatimia. Kwa Mbosso, mimi sitaki kuamini Mbosso eti naye atapitia yale ambayo alipitia Rich Mavoko. Kila mtu anakuja na riski yake, format yake, mifumo. Umeelewa? Mbosso ana watu, umeelewa? Ana watu ambao wanamzunguka mpaka anachukua attention ya kutaka kuondoka pale, umeelewa? Tunamsubiri yeye mwenyewe tu awe very confident, ila sisi habari tushazipata. Akiongea Baba Levo ndo WCB, umeelewa? Ila siwezi ka expect kama yeye mwenyewe Mbosso naye ataenda kufeli kwa sababu jamaa anajua sana mzee wangu, kichwa kinaandika.
Alright.
Yeah man, yeah.
Yes, that's my brother anaitwa Dim Swati na in Recap of Fim Online bana.
For sure.
Cha mwisho ni kwamba niulize tu kwamba kwa mashabiki ambao wanatuangalia kupitia Fim Online kwamba unaona kwamba ni right time kwa Mbosso kuweza kutoka, amini kujitoa katika hii record label WCB, kwa sababu tunaona kwamba ni habari ambazo zimekuwa officially, so rumors kwamba Mbosso Khan Mshedede all the way kutoka hapa Tanzania, moja kati ya talented artist ambao wametoa kazi nyingi kubwa, na wapo ambao wanalalamika kwamba mara nyingi amekuwa anakosa hizi tunzo, na hata yeye mwenyewe alizungumza kwamba anawachia mashabiki.
Yeah man. Yeah man, yeah man. Yeah. Yeah man. For sure mzee.
By the way, kwangu mimi nikimtoa Diamond Platnumz, naweza nikamweka pale Mbosso akifuata na Harmonize.
Oh yeah. Mbosso, yeah.
Ni talented artist ambao wanaweza kukupa vitu vingi kwa wakati mmoja.
Yeah. For sure mzee.
Kwa hiyo Mbosso ni Mnyamwezi na namtakia all the best katika safari yake, career yake ya mziki.
Tisha sana.
Na by the way, sisemi kwamba sio right time kwa yeye kuweza kuondoka, lakini kuna maajabu ambayo tuna expect, right, kwamba anaweza akaja na kitu kingine kipya kwa ajili ya kuwapa mashabiki zake.
Yeah man. Yeah.
Na cha mwisho ni Mswati, ungependa kuzungumza kwa niaba ya Mbosso Khan kwamba je, watu expect kitu gani, na je unamshauri nini mwanetu Mbosso Khan Odeb kutoka WCB?
Kwanza kabisa Mbosso kwenye career yake ya mziki, nidhamu ambayo yuko nayo tokea hapo WCB, kipindi hicho yuko Yamoto Band, umenyelewa?
Yeah, ni kubwa.
Yamoto Band ya moto kweli. Ni msanii ambaye alikuwa na nidhamu. Na kufuatia katika wasanii wote ambao walitoka Yamoto Band ambao baada ya ile kundi kuvunjika ambao walikuwa kwenye successful mafanikio, uwezo kumwacha Aslay, uwezo kumwacha Mbosso Khan. Aslay akashindwa kumaintain kwenye game lake. Mambo ya nidhamu nidhamu, unaelewa?
Yeah.
Ila Mbosso ni mtu ambaye alikuwa anakubali kwa anashaurika, umeelewa? Anakubali kukosolewa, ni mtu ambaye ana nidhamu. Kwa hiyo kwenye game yake ya kimuziki na kwenye career yake ya muziki azidi kushikilia besera ile ile, mzee wangu, nidhamu. Kwenye maisha nidhamu. Yes, kama alivyosema mwanangu Amili, tunapewa enough energy na nguvu ya kutosha kabisa kwenye microphones of Fim Online. Basi tunapewa enough energy na Smith Baba Shop ambao wanapatikana pale kipande cha Morogoro Mazimbu Road. Kama ni kijana ambaye unataka onekane mtanashati kabisa, basi utanashati checkpoint yake kwanza inaonekana pale juu kwenye midundo miondoko ya nywele. Fika pale Smith Baba Shop maeneo ya Kionda, una stop engine, unapata taji lako la moyo. Wanapiga casual, wanapiga panki, wanapiga kokoto la kwenda. Zingatia engo. Toka magamba utu uzima rudi utotoni, unazungumzia masuala ya scrub, wanakutengeneza fulani hivi, unaingia wa zamani unatoka mpya kabisa. Ni pale pale maeneo ya Mazimbu Road, una stop engine, unaweza Smith Barber Shop, alafu pate taji lako la moyo. Mimi na mwanangu Amini ndio tunaondoka kama hivi kwenye recap ya Fim Online. Until next time, bye bye.
Bye bye.
Yeah man.